Mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Jina langu ni Ali Manzu. Taarifa ambayo tunaipigia guu jioni ya leo mtazamaji, ni ile taarifa ambayo inahusika sana na vifo vya faru 11 ambao walifariki katika sehemu moja ya Tsavo, na tunafahamu kumekuwa na kauli mbalimbali kuhusiana na vifo hivyo, jambo ambalo ama ni taarifa ambayo imepaza sana hisia za wengi, sio Kenya peke yake bali hata katika maeneo ya kimataifa. Na shirikisho la madaktari wa mifugo sasa pia limejitokeza na kutofautiana na uamuzi wa waziri wa utalii hapo jana Najib Balala wa kuwasimamisha kazi wanachama wao wawili kwa misingi ya utepetevu uliochangia katika maafa ya faru 11 ambao walikuwa wamehamishwa katika mbuga ya wanyamapori ya Tsavo. Mwenyekiti wa shirikisho hilo Kahariri Samuel amesema kwamba ni kwamba wanachama wao ambao ni Francis Gakuya na Isaac Lekolo wamelengwa na kwamba wanatuhumiwa pasi na ushahidi wowote ambao umefikishwa kufikia sasa.
The statement has come with a lot of concern from the Kenya veterinary professionals. The first and foremost is the dismissal of our colleagues on basis of professional negligence. I want to start by saying there has been repeated attempts by some quarters within the Kenya Wildlife Services and some private conservancies to discredit the local veterinary services, I mean, or the local veterinary doctors, and portray them as people who are incompetent for the sole reason because they want to install some people from other countries to come and practice in Kenya Wildlife Services. If you look at the report that was issued yesterday, part of the team, we had people like David Zimmerman, who is purported to be a veterinary doctor. But I'll tell you without fear of contradiction that David Zimmerman is not a veterinarian, and therefore his views can only be treated like those of a layman. And he has also gone ahead to show further that the animals were treated in a welfare compromised environment so that he can further discredit the veterinary doctors in this country. I want to say the cause of death and has been repeated, even the report that was done the second time. In the initial, the postmortems were done at the local by the veterinarians on the ground, and it came out clearly that the cause of death is salt poisoning. And we are saying, for heavenly sake, the veterinary doctors are not involved in causing the salinity of the water.